Miaka 29 iliyopita klabu ya Liverpool, majogoo wa jiji la London, walitangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Wakati huo ligi ilikuwa ikiitwa First Division League, yani FDL. Majogoo hao walitangazwa kuwa mabingwa wa nchi hiyo mnamo tarehe 28 Aprili mwaka 1990. Tokea hapo klabu ya Liverpool imekuwa ikitafuta ubingwa huo kwa jasho na damu bila mafanikio yoyote. Historia inaonekana kutokuwa nzuri sana kwa upande wa majogoo hao katika kulinyakua taji hilo. Ingawaje kuna kipindi walijaribu kufikia malengo, lakini bahati haikuwa upande wao.
Done it. Houghton is through the middle. And a great chance for Liverpool against the post. Arsenal
Imekuwa ni jambo la kawaida kwa timu inayoongoza ligi ya Uingereza wakati wa msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya kuchukua ubingwa, na ndivyo ilivyokuwa kwa Liverpool mwaka huu wa 2020. Katika misimu 11 ya ligi kuu ya Uingereza iliyopita, ubingwa ulienda kwa klabu iliyokuwa juu kwa msimamo, kwa maana ya kuwa kiongozi kwenye ligi katika msimu wa sikukuu hizo za Christmas na mwaka mpya. Mara 8 kati ya 11 na misimu mitatu pekee ndio bingwa hakuongoza kipindi cha sikukuu. Kitu ambacho ni kizuri na cha kusisimua, unaweza kusema ni cha kipekee, ni kwa nahodha wa Liverpool Jordan Henderson, ambaye alizaliwa miezi miwili baada ya majogoo hao kuchukua ubingwa kwa mara ya mwisho, yani April, na yeye akazaliwa Juni mwaka 1990, na hatimaye nahodha huyo anaenda kunyanyua taji hilo kwa mara ya kwanza kama mchezaji wa Liverpool, lakini pia vile vile akiwa nahodha pia wa majogoo hao wa Anfield. Ikumbukwe kuwa klabu hiyo ya Liverpool na mahasimu wao wa jadi Manchester United wamepishana taji hilo moja tu la ligi, United akiwa na 20 huku Liverpool akiwa na 19. Lakini sasa mgawanyiko uko hivi: Liverpool ana EPL 1 na FDL 18, wakati Manchester United ana EPL 13 na FDL 7. Hivyo unaweza kusema tangu kombe la Uingereza libadilishwe jina kutoka FDL kwenda EPL, Liverpool hakuwahi chukua kombe hilo mpaka mwaka huu 2020 chini ya kapteni wake Henderson, ambaye tangu amezaliwa yeye miezi miwili tu mara baada ya mara ya mwisho klabu hiyo ya Liverpool kuchukua kombe hilo, amekuja kufanikisha leo hii akiwa kapteni wa kikosi hicho cha majogoo wa Anfield. Mimi ni Kenneth Moses, hizi ni Kweli za Soka.
Adventure247, we make ideas work.